Yesu. It is my prayer utanitoa kwenye slum. It is my prayer utanitoa kwenye ghetto. It is my prayer utaniokoa Bwana Yesu. It is my
Kandi matamu nafai nimwambia nipaie simu ingine. Hata redio yangu pia haitaki nisikie fighting kutoka chama oo. Watu wa nyumba.
Unastuka nini?
Kandi Sandra wachanga kunistuamo hivyo.
Ah, niko na udaku nataka kukuambia.
Utaku tena hapana, utaku sitaki.
Eh, udaku, niko na udaku. Lazima nikuambie udaku ya kuhusu boss.
Gani utaku gani? Boss.
Eh.
Boss amefanya nini?
Hii mwezi umelipwa mshahara?
Hebu kaa hapa chini kwanza unipatie hiyo story.
Sasa niketi.
Hebu sema.
Boss amekulipa kweli?
Sasa mimi hii simu yangu nitaambia Matama nipaie simu ingine. Kwa sababu hii simu sina nimefunga na plata ndio ishike network.
Mm. Naona.
Sasa mimi hata mshahara sijui kama imeingia. Umeona yako?
Mimi sijaona hata. Ameshinda kinidanganya.
Najua mimi hii simu yangu itabidi nimeambia posa ni anipe hata kama ni ka advance ninunue simu ingine.
Eh?
Inabidi nifunge na plata ndio ishike network kandi.
Na madam aliendanga wapi? Juu boss anatusumbua. Madam alienda wapi?
By the way and by the road. Sijui labda Matama alienda ng'ambo, lakini tangu Matama boss ako na freedom.
Eh? Ako na freedom hata analeta wanawake.
Anapatilisha kupatilisha.
Niliona analeta wanawake venye anataka.
Hata juzi ukiwa huku nyuma ukifyeka nyasi, alipita na ingine kubwa
Eh. Waliingia au sikuwaona?
kubwa mpaka hata haiwezi tembea, inapita ivurute.
Sikuona.
Hey!
Na mbona tulipi? Itabidi tumetafuta madam.
Hapo kwa kulipa sitakutetea.
Kwa nini nimefanya nini?
Au nileteangi chakula siku hizi.
Pia mimi nipatie chakula, niachie kitu yoyote.
Ah, hapana, unanitanganya Sandra. Na hizi lipstick ingi unapakanga huku.
Aniachiangi kama mshahara hajanilipa. Hapana, hajanilipa ukweli.
Ai, hapana.
Hajai nilipa.
Fanya hivi, enda uchukue soda huko ndani, kuja tukunywe, tutaruka vile watu wanarukanga mimba.
Sawa.
Nakuja, ngojea kidogo.
Mkangala.
Yeah, yes boss.
How long to line up my own gate?
Pole boss.
Nabisha gate mara ngapi?
Nilikuwa natengeneza pale ndani, nilikuwa nafanya
Eh? Ulikuwa unatengeneza wapi? Ndio nionyeshe mahali ulikuwa unatengeneza.
boss, acha nifunge gate boss.
Nini ulikuwa unatengeneza hapa? Eh?
Boss, hii radio yangu boss.
Mambo ya maredio nilikwambia taki kusikia hapa. Mkangala.
Can you find?
Mkangala.
You should find it.
Mkangala.
Sorry boss.
Mkangala.
Sorry.
Do you want to lose your job?
No, no boss, no.
Eh? Nabisha gate mara ngapi?
Sorry boss, sorry boss.
Unalipa kufanya nini hapa?
To open the gate.
Kufungua hii gate tu inakuchukua masaa mangapi kufungua hapa?
I was doing some cleanness boss.
Na nakulipa pesa. Don't play with my business.
Sorry, I'm sorry boss.
Na hapa kuoshwe.
Sorry.
Sandra kwa wapi?
Sorry, sir.
Hapa kuoshwe, kae vizuri.
See, yes, that's the back.
Hii vitu naona hapa, wacha kubishana mimi, kaa huko.
Sorry, sorry boss, sorry.
Na hiyo nguo uoshe.
Yes, sir, yes.
Sana kaa hapa ni kama. Na kwanza
Thank you, madam. Oh, sorry, boss.
hii lock inafanya.
Yes.
Hii gate ifungwe na ifunguliwe on time wakati nimekuja hapa.
Sorry, boss.
Sawa?
Yes, sir. Thank you, madam. Oh, sorry, boss.
Kuna mtu amenitafuta hapo?
No, no, no.
Sawa.
Mama tajiri saa zingine anakuja mbio, unaweza dhani amenyonya petroli kwenye ametoka huko na mastress za mapipi zake huko. Takuja kuacha hii kazi siku moja. Redio si yake, anaongea vibaya, simu hataki kunipaia.
Maye, maye, maye. Ni wewe unagombanishwa kama mtoto hivyo.
Acha kuongea hivyo Sandra.
Hey, kumbe unakuanga mnyonge, sijaijua.
Nani mimi? Mnyonge mimi?
Bosa anakuongelesha kama mtoto.
Nakwambia mimi hawezi.
Bosa amekuongelesha kama mtoto. Si ungekuwa nakuchungulia na pale.
Ningemwekea ha. Nirudishe. Hu.
Mbona hujamfanyia hivyo mkiwa na yeye hapa? Wewe ni mnyonge.
Umeona hiyo?
Ongee.
Hakuna mimi si mnyonge.
Wewe ni mnyonge.
Ni vile tu ni vile naogopa kumwaga unga.
Bosa amekusomea kama mtoto.
Wewe unaweza kubali kulala njaa?
Amekusomea kama mtoto. Eh, mimi naweza kubali. Hata hii kazi naachana nayo. Juu sikulipwa mshahara.
First born wangu anakula kilo 2, mimi nakula kilo 3, yeye ni kilo 5.
Na mbona hujapiga boss na venye amekuongelesha kama mtoto?
Unaweza kubali kumwaga unga kweli? Huwezi mwaga unga.
Unamwaga unga. Si unaenda unatafuta kazi kwingine.
Kupata kazi ni ngumu na hii uchumi.
Kazi ni mingi, hata mimi naachana nayo.
Hii uchumi ni kama ulikuwa unangoja mtu anakuja kweli?
Ah, sikuwa nangoja mtu.
Si boss ameingia.
Boss ashapanda. Jana kisha.
Sidhani kama kuna mtu anafaa kukuja saa. Ah, madam. Thank you Lord.
Nzuri. Why am I opening my own gate?
Welcome.
When you are away.
Why am I opening my own gate?
Sorry, madam, I was cleaning my radio.
So I am paying you to clean your radio.
Sorry, madam.
Sandra, why is the compound so dirty?
Sorry, madam.
Mi hata boss hajanilipa, hata umefanya vizuri kurudi.
Don't
While you are away, madam.
Tunakaa njaa, tulipwi.
Boss alikuja amesalimiwa kidogo.
I send that man money. How can you be telling me that you're not doing work because you're not being paid?
Mi sijalipwa hii mwezi, siwezi fanya kazi, hata hii kazi naachana nayo.
So,
Madam, madam, while you are away, hatukukula.
what has been happening in my house?
While you are away, madam, hatukuli.
What do you mean you've been sleeping hungry? I've been sending money for your upkeeps and your salary.
Madam, while you are away, boss alikuwa analala nje.
What do you mean?
Madam, nakwambia boss alikuja na mwingine. Madam, hata wewe ni mtoko, ule ni mkubwa.
What? So that man has been spending my money to other women.
Ule sijasema hivyo.
What do you just let me find out.
It's not my mouth.
Babe! Babe!
Madam, usimwambie ni mimi nimekwambia.
Babe!
Sita sasa hao madamu. Anaweza mwaga mtama kwenye kuku wengi. Na hao kuku wakianza kutona tona na kuchovya itaisha. Ai. Kama wacha nikasikize kwa mlango nione kama atatacha jina yangu.
Babe! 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 Babe!
Nani? Tulia, nani?
Babe!
Eh.
Sit down.
Nini mbaya?
How dare you? I've been sending you money ulipe wafanyikazi and there's no salary paid. The compound looks like.
Hujaniambia huko, umeniambia unakuja hapa, unakuja kwa nini unaniambia?
Do I have to tell you I'm coming to my house? Do I have to tell you?
Unakuja kwa umeanza kunipigia kelele.
Do I have to tell you? Look at what happened to your face.
Si lazima uniambie. Eh?
What happened to your face? What happened to your face? All you know is going clubbing and posting shit. I saw everything. I've been seeing the videos, and now even you are embarrassing me in front of my employees.
Tulia, tulia.
You're embarrassing me.
Tulia, si tulie pia mimi niongee.
No, you do not have the right.
Wacha kushinda, wacha kunitetesha, wacha kunitetesha.
Shut up. Shut up. What have you been doing with my money?
Ninyamaze kwangu, ninyamaze kwangu.
What investments have you made in this house?
Ah.
Look at your life. Is this the life you chose? Am I working hard for this family for you to be doing this? I am your wife, so I have the right to know what have you been doing with my money?
Okay, naelewa kila kitu yenye unasema.
What have you been doing with my money?
Kila kitu naelewa, sawa, lakini ufai kwa unakuja hivi kunitetesha na ndio nimetoka kupiga shower saa hii.
Where are the investments? No. No, you showering that I don't care.
Tulia, cool down.
I don't care.
Cool down.
What have you been doing with my money?
Cool down. Mimi ni human being, sawa?
So because you are a human being, you go and cheat on me.
Mi venye wewe ni human being. Ah, tulia.
I am your wife. I am your wife.
Haya.
How dare you go cheat on me with my money?
Sasa unataka tu unishautie nikiwa nimenyamaza hapa?
Yeah, because you've been spending my money wrongly.
Eh? Okay, basi shout.
Why? Where is the investments you've made? So these are the investments. Look at how messy you are. I am so disappointed in you.
Imagine pesa zote ulinitumia. Nilienda nikatafuta kila kitu yenye ningeweza kuinvest nayo. Walinikon ningefanya.
I did not marry a foolish husband.
Okay.
How can you be conned? How many investments have you made?
Right now, do I look like I'm a fool?
I don't know.
Sasa mimi ni fool, si ndio?
Okay, the man I knew was wise. Who are you?
Aha.
Where is my husband? Why? Where are the investments?
Stop, stop it, stop it.
Where are the investments? I never left you behind to start being a workaholic.
Tunaweza bonga, cheki, tunaweza bonga hii story.
No.
Si story ya kwanza kunitetesha hapa hivi.
Tunaweza tulia, sit down, tubonge story tumalize.
Why have you? You've not been doing anything.
Kwanza wacha mimi nikwambie kwanza reason.
Everything is so wrong.
Si hata mi sikupenda kwangu kukaa hivi, sawa?
I love you, but you cannot be doing all this.
Na understand kila kitu yenye unanishow.
You cannot be doing all this. Why is this? Are you happy like this?
Unaona?
This is not the man I left behind.
Kila kitu yenye unaniambia, kila kitu unaniambia naelewa, lakini tulia kwanza, cool down, sit down. You have to sit down first. I can explain.
Okay, let's sit down then and talk about it.
Cheki. Acha ni explain. Like kila pesa yenye ulinitumia nilienda nikatafuta.
Nisaidie kufungua mlango.
Eh? So is there a problem ukifungua mlango?
Nisaidie kufungua mlango. Ah.
Thanks for watching. Subscribe for more.
Hii kisirani zako za umetoka nao mahali umetoka nao usinilete.
Kunifungulia mlango ni issue. Finally, hi.
What's up?
Aki me. I'm stressed.
Why uko stress?
Ushaikuwa na stress?
Sijui uko na stress lakini
Imagine.